Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa, tiini amri.
Kwa kama kuna mtu anasema mimi nina swali mahali fulani sijaelewa, nyosha mkono. Nitakuruhusu uweze kuuliza swali lako. Tangu tulipoanza hakuna. Kama hakuna, inawezekana wameelewa au hawajaelewa. Haleluya. Tuliona kwamba Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila kuwafunulia manabii siri. Kwa hiyo lazima awaambie watu wake nini kinachoendelea. Nikasema kwamba ukiona kuna kitu kimeendelea na sisi hatujajua, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Mungu yuko tayari kufunua kila wakati, na anapofunua anahitaji yule anayefunuliwa aweze kuambia wengine ya kwamba kuna hatari inakuja, tufanye nini? Mungu hajatuacha tutembee gizani. Mungu ametuacha tutembee nuruni. Nikawapa mfano kwenye kitabu cha Matendo, ukisoma kwa muda wako, ile soma kitabu tu chote, utakuta habari ya watoto fulani, mabinti ambao walikuwa na karama ya kuona mbali. Katika karama ya kuona mbali wakaja kugundua ya kwamba kuna njaa ambayo itatokea. Kwa hiyo wakati njaa ile imetokea, watoto wa Mungu ambao walisikia sauti ya Mungu, wao hawakukumbwa na njaa, maana walijua nini cha kufanya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona ya kwamba kuna jambo limetokea, limekumba dunia, limekumba taifa, limekumba nchi, na wewe hukujua, si kwamba Mungu hakupenda, ila ni kwa sababu wewe mwenyewe hukuwa sambamba na Mungu ili uweze kumsikia Mungu akisema na wewe. Na nikasema kwamba hii ilinisukuma nikaandika kitabu kinaitwa Namna ya Kusikia Sauti ya Mungu, lakini nakala zake sikuja nazo, tumekuja na nyingine, awamu nyingine pia tutazileta. Mungu anasema nasi kwa njia nyingi, inategemea kwamba unamsikia au humsikii. Leo tutaona baadhi ya njia ambazo Mungu anasema nasi. Tumeona kwamba kila kitabu cha Biblia kimeletwa kwetu kwa makusudi. Kitabu cha Ufunuo kililetwa ili kituambie mambo ambayo hayana budi kutukia, na tunaambiwa haya ili yanapotokea tuweze kujua nini cha kufanya, ili kama mtu akipotea apotee yeye, lakini sio kwamba Mungu hakufunua. Leo tuna somo linalosema ishara za kinabii za ajabu, au ishara za ajabu za kinabii. Sijajua kwamba nyie mliokaa hapa na nyie mnaona kama wale wanaofuatilia kule kwa mbali. Kama baraka ya kuona hamjaipata, basi mtaona kwa namna nyingine. Mnaona hicho kichwa hapo mbele? Ah, nilidhani kumbe basi kama naona sawa sawa kabisa. Kuna unapoendesha gari, kwa wote ambao wanaendesha magari au pikipiki au bodaboda, kuna vitu ambavyo tunaambiwa usije ukavipuuza. Ukiendesha gari yako hakikisha unaangalia sana dashboard inasema nini. Ukidharau dashboard kuna hatari kubwa sana. Kuna viashiria vingi. Breki ikiwa na shida, kuna kiashiria utakiona pale. Kama kuna shida katika mfumo wa engine kuna kiashiria. Kama oil imepungua kuna kiashiria. Sasa unapokiangalia kile kiashiria unajua kwamba hii ni shida gani, naweza nikasonga mbele mpaka mahala fulani nikapata msaada, au ni iache gari hapa hapa ili nisije nikapata madhara. Wakati fulani nilikuwa natoka Nairobi, tulikuwa na huyu bwana ambaye mnamuona anachukua video hapo. Tulitoka kwenye huduma Nairobi pamoja na mke wangu, tukafika, tumevuka Namanga. Baada ya kuvuka Namanga hapo, nikaona gari yangu inawasha check engine. Baada ya kuangalia nikagundua kumbe maji yameisha na radiator ile imetoboka. Kwa hiyo hata kama ukiweka maji unatembea dakika 2, habari imeisha. Tukaamua kulala hapo hapo mpakani hapo, ndio Namanga yenyewe hiyo. Basi asubuhi tukatafuta fundi wa radiator. Fundi akapambana. Kilichonishtua ni kwamba kuziba rejeta alianza saa 2 asubuhi, Ananikabidhi gari saa 8. Fundi yoyote anasema hii rejeta masaa yote haya ni kitu gani hiki? Lakini basi nilimwamini ni fundi, akaniambia nimekutengenezea gari, songa mbele. Nikamwambia bwana, lakini mbona taa bado inawaka? Akaniambia inawaka kwa sababu sensa nimezigusa, lakini wewe nenda tu kwa amani. Nikamwamini fundi. Kuna wilaya moja baada ya ukitoka hapo pale makao makuu ya wilaya, ndio Longido ile au eh? Ndio hiyo eh? Hatukufika mbali. Tulisikia mlio mkubwa na moshi mkali, injini ilikuwa imekaangwa. Kwisha. Kwa hiyo tukakaa hapo, tukapata msaada wa magari ya mizigo hadi kufika hapa mjini. Huyu bwana ndiye niliyemwacha kwenye gari na akakaa hapo. Askari waliotusaidia kulinda gari wakamwambia, huyu una sweta? Akasema ninaweza tu kukaa hapa. Akafikiri ni kawaida. Kufika saa 6 maji yaliyatama, baridi ilikuwa si ya kawaida. Sasa sikia nikwambie, Mungu anapotupatia ishara ili tuweze kujua nini kinachoendelea, ni ili tuchukue tahadhari tusipate madhara. Haleluya! Ni ili tuweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ukiona kwamba Mungu ametoa dalili fulani, anakwambia chunga hiki, chunga kweli kweli. Nchi ina dalili zake. Kwa ninyi ambao mnaona hiyo picha hapo, mkiangalia kwa juu mnaona kama kuna mawingu. Tunapoona mawingu tunaelewa kuna watu wanatofautisha, wanakuambia haya ni mawingu ya mvua na haya sio mawingu ya mvua. Wanakuambia kabisa hii kuna dalili fulani ambayo inakuja. Hivi leo kuna dalili zimejitokeza nyingi sana ambazo zinatuambia kuna kitu kinatokea hivi karibuni. Unapoangalia picha iliyoko mbele yako hapo, unaona hilo ni kanisa, lakini hizo ni sanamu. Kuna vitu vilitokea kwa baadhi ya sanamu nyingi sana duniani, na watu wakaanza kushangaa ni kitu gani kinachotokea. Hiyo sanamu ambayo unaiona hapo, kuna wakati ilionekana inatoa machozi. Ni kitu ambacho kinashangaza. Inakuwaje sanamu ionekane inatoa machozi? Ni kitu ambacho kinatisha. Lakini zote hizi zilikuwa ni ishara ambazo kuna kitu kinasemwa kwamba kuna kitu kinakuja, kuna jambo fulani linaupata ulimwengu. Maana kama hii ni sanamu tu, lakini leo inatoa machozi, ni kitu gani? Baadhi ya watu walienda wakaziabudu, wakatafuta misaada, wakapeleka maombi yao, wakaamini kwamba watapata majibu, lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anasema na watu wake. Siku moja bwana mmoja aliingia ndani ya taksi pamoja na rafiki yake, wakawa wanaendelea na safari yao, wanajadiliana jambo moja. Wakajadili, wakajadili. Mmoja akamwambia mwenzake, ninaona kama vile dunia inafika mwisho wake. Mwingine akamwambia, una sababu gani ya kusema kwamba dunia inafika mwisho wake? Huyu ambaye anajua Biblia akaanza kumsomea baadhi ya ishara, akamsomea baadhi ya ishara, lakini ghafla kati wanatembea wanafika mahali wakaona ya kwamba kila mmoja ni kana kwamba anashangaa jambo fulani. Wakajiuliza ni kitu gani watu wanashangaa hapa? Atajiuliza ni mwisho gani ambao umekaribia. Niliona mfanyabiashara mmoja nchini Marekani, nadhani jimbo la California, ambaye nimependa mfumo wake. Unajua Marekani ina uhuru wa kuabudu sana sana, naweza kusema hata kuliko sisi hapa. Ana magari yake ya kubeba mizigo zaidi ya magari 30, lakini kila gari ameandika fungu moja la Biblia nyuma. Haleluya, haleluya! Kila gari. Kwa hiyo akikupisha tu, akikuovertake, ukiangalia nyuma unakuta kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo hata kama upendi kusoma Biblia utaisoma. Haleluya. Na natoa changamoto kwa wacha Mungu walioko hapa. Kama una ujasiri wa kuvaa t-shirt iliyoandikwa Nike, ambaye hata Nike humjui ni nini. Nike ni pepo wa anga, mfalme wa anga. Paulo amemtaja sana kwenye Biblia. Sasa kama una ujasiri wa kuvaa hiyo, unakosaje ujasiri wa kuvaa t-shirt ambayo ina maneno mawili ambayo yatamvuta mtu karibu na Kristo? Haleluya, haleluya. Kwa Kwa wengine ambao hamjui, tupo kwenye siku 40 za maombi. Nadhani sasa hivi tuko siku ya 9, na huwa kila siku nina masomo ya dakika 10 hadi 15 kwenye Mahubiri TV kwa ajili ya kuwaweka watu katika mfumo wa maombi. Lakini jana nilikuwa naongea katika somo la siku 40 za maombi, ukipata muda utaliangalia kwenye Mahubiri TV. Nilisema kwamba chunga sana kile ambacho una share na watu, unawaambia, kinakuathiri. Kinaweza kuathiri vizuri au vibaya. Sasa ikiwa maneno mabaya yanaharibu tabia njema, basi na maneno mazuri yanatengeneza tabia nzuri. Kama umenielewa nipungie mkono. Hiyo formula ukielewa ichukue kwenye maisha. Sasa kama ni hivyo basi, nikasema hivi, kwa yeyote ambaye anamcha Bwana, kupanda kwenye basi kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, umekaa na mtu mnaongea mambo ya Chelsea na Man U, mpaka mnafika mnagombania Simba na Yanga. Ubishi ulioko hapo, huyu anayeongea utafikiri ni mwalimu wa michezo, anajua wachezaji na nani anafaa kucheza forward, nani awe beki, anajua, anamjua Mayele. Ila mwambie fungua kitabu cha Yuda, anaenda yaliomo. Mnaona huyo hapo, yeye ameweka bango lake, anasema ni mwisho wa dunia. Sasa sikiliza, angalia tena. Nataka nikwambie jinsi uongo unavyotangazwa. Huyu ni nabii aliyetokea duniani wa uongo. Yeye na watu wake walisambaza mabango haya. Wakati huo mimi niliyakuta mpaka Dar es Salaam Ubungo yalikuwepo. Wakaanza kuwatangazia watu ya kwamba dunia inafika mwisho Mei 21. Lakini kwa sababu walikuwa ni watu wenye fedha, wakatangaza kwa wingi. Mnakumbuka siku ya Jumapili tukiwa hapa tuliomba kwa ajili ya mlima unaitwa uchumi. Ni kwa nini tunaombea uchumi? Ni kwa sababu shetani na mawakala wake wanatumia fedha kusambaza ufalme wao. Mungu atusaidie sana. Bango likatangazwa, likawekwa hapo. Huyu mtu anaendelea kuongea na mwenzake kwenye gari, kwenye taxi, wanaendelea kujadili. Wakafika mahala wakaambizana story ya watu ambao waliamini ya kwamba watanyakuliwa na wakawa wamesubiria, lakini Yesu hakuja. Mnakumbuka niliwaambieni kwamba vitabu vyote tutavisoma, lakini tutasikiliza pia wahubiri wote tutakavyoweza, ila kipimo chetu ni kimoja tu, Biblia. Nikwambie hapo, ukishajiita Mkristo kipimo chako ni hapo. Kwa hiyo aje mchungaji Mbaga akuambie maneno mazuri atakavyokuambia, mpime kwa neno. Haleluya, haleluya. Kuna watu wameshapelekwa maporini, wako huko wanasubiria Yesu aje. Hey. Wakawakuta watu wako hapo, wengine wakakuta wamebeba vitu vyao ili waende. Wengine wakawa wako busy kujiuliza hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea duniani. Ninyi ni mashahidi ya kwamba hivi karibuni kuna mchungaji kule Nigeria ametangaza kwamba anaonyesha watu mlango wa mbinguni. Wanalipa kiasi gani cha fedha? Wale mnaoweza kusoma hapo kwa umbali, dola ngapi? Dola ngapi? Au hamuioni vizuri? 700. Sikia, hey, tutagusa vitu katika wiki hii ambavyo utaviona, lakini yote ni matayarishi kwa ajili ya kumleta mpinga Kristo. Ndio matayarisho yenyewe haya. Nitakuja kukuonyesha takwimu hapo baadaye tutakavyoendelea, uone jinsi ambavyo hiyo roho ya mpinga Kristo ilishawahi kuja kuangalia binadamu wamejiandaa kiasi gani kumpokea, ikagundua bado ikarudi. Na kuna ushahidi, sio ushahidi wa nadharia, ni ushahidi wa vyombo vya habari vinavyoheshimika. Nitakupatia hapa uone CNN na wapi na maeneo yote ambao walitokea wakafanya vitu kama hivi. Lakini unashangaa kwa hivi inakuwa kwaje mtu atoe dola 700 anaamini ya kwamba anaweza kuonyeshwa mlango wa mbinguni na yeye anakubali. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 36. Kwa wale wasomi wa Biblia ninatumia sana habari njema, Kiswahili cha kisasa. Anasema, Lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuae itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuae. Hakuna mtu anayejua hii. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe unaweza kusoma kile Kiswahili kingine. Hakuna mtu anayeweza kujua hii habari. Akaanza kuandaa. Mungu ameifanya kuwa siri yake, yeye akatupatia dalili. Na niwaambieni watoto wa Mungu mnaonisikiliza, Wakristo mlioko hapa, mnaofuatilia kwa umbali na mlioko hapa, idadi kubwa ya watu ambao tunawaona makanisani wana Ukristo wa matukio, lakini sio wa moyo. Naongea na watu wa binadamu. Nchi fulani ambayo naihifadhi kwa sababu za kidiplomasia ilikumbwa na vita wakati fulani, lakini kuna watu walikuwa wanaendelea kusali katika makanisa. Siku moja wakati mchungaji yuko ndani anafanya ibada, watu wamejaa, wakaja askari 7 na uniform zao. Wakafika pale wakasema, yeyote anayeamini kwamba Mungu yupo tunampiga risasi. Watu wakaanza kutoka, wakatoka, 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 wakabakia wazee watatu. Wazee wale vijana wako wamekoki zile bunduki zao kabisa, wametulia hapo. Yule askari mmoja kiongozi wao akamwambia mchungaji, akamwambia mchungaji, endelea kuwahubiri hawa kwa sababu ndio Wakristo halisi, wengine wote ni feki. Na mimi nikasema kitu kimoja ambacho mwanajeshi huyu hakujua ni kwamba kanisa ni karakana. Wanakuja wote watengenezwe humo. Ila tu imetusaidia kujua wengi ni wa matukio. Wakati nilipokuwa nasoma hiki kisa nikasema hata wazee waliobakia hatujui imani yao ni ya kweli au tu mzee watu kapiga mahesabu akasema sasa na miaka 90 nikimbie niende wapi? Hebu nikwambie, nilisema kwenye masomo nitakuwa nachanganya na mambo ya familia. Ndoa, ukitaka ujue ya kwamba kweli nyie mko kwenye ndoa yenye msimamo mzuri, pateni changamoto. Kabla ya changamoto huwezi kujua mwenzako uliye naye yukoje. Yakiwakuta bado yupo, ndipo unasema nina mtu. Unasema unamaanisha nini? Una habari kiunabii, Kristo ndiye mwanamume, kanisa ni mwanamke. Paulo anasema nami nalimposea Kristo bikira safi ili ajitwalie kanisa lisilo na ila wala mawaa. Wakati changamoto zinapotokea za imani, ndipo utajua umemshikilia Yesu au la. Lakini wakati huu kila kitu kiko sawa, kiko sawa kabisa kabisa, watu wako safi kabisa. Saa ifike sasa uambiwe ni rahisi namna hii, hakuna kuuza wala kufanya nini. Ifike hapo sasa unaambia chagua, na hapo njaa imekukamata. Mwisho unasema kama Esau, uzaliwa wa kwanza wafaa nini? Nipe dengu nile. Paulo anatuambia kwenye kitabu cha Warumi mahala fulani, anasema kabla hawajatenda jema au baya, Mungu alitamka, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Neno la Kiebrania ambalo linatumika Kiyunani kimeandikwa katika Warumi na Agano Jipya kwa ujumla wake, lakini Waebrania wanaposema nimemchukia kwa lugha ya kwao, hana maana ya chuki, anamaanisha kipaumbele. Kwa hiyo ingetakiwa isomeke hivi: nimempa kipaumbele Yakobo bali Esau nimemnyima. Kwa nini? Esau ubongo wake, nimesemaje, ulithamini chakula kuliko wokovu. Hapo ndipo utapimwa. Na mimi nawaambia watoto wa Mungu, kama umeshindwa kutetea imani kwa bosi wako, sembuse siku dunia nzima ikigeuka kinyume na wewe. Hapo tu kwa bosi umeshindwa kutetea hapo. Je, siku ukisikia dunia nzima imegeuka iko kinyume na wewe, utafanya kitu gani? Sikiliza Yohane 14 fungu la 29, Kiswahili cha kisasa, anasema nimewaambieni haya sasa kabla hayajatokea, Ili atakapotokea mpate kuamini. Haleluya. Nimewaambieni hayo lini? Sasa. Ili yatakapotokea mpate kuamini. Msije mkashangaa kwamba hivi mbona anatuambia sasa? Anasema nimewaambia mapema ili mjue ya kwamba mimi naweza kuona mambo ya mbele. Anayesema hivyo ni Yesu. Anaona mambo ya mbele, na kila kinachoendelea duniani leo kipo katika Biblia. Inategemea wewe unaisomaje. Nimewaambia Biblia ina kila kitu. Ukitafuta elimu ya kilimo ipo kwenye Biblia. Mojawapo inasema usipande mbegu za aina mbili katika shamba. Haleluya. Walioangalia somo la nikiongelea habari za wakati wa Nuhu, nimeelezea maana hiyo sentence. Mungu alikuwa anapinga habari ya kitu kinaitwa GMO, genetically modified. Ni mfumo wa mbegu zinachukuliwa vinasaba ili kuongeza mazao, lakini ina madhara kwa mwili wa binadamu. Na baadhi ya watu wanahisi, wanabiolojia wanaomtii Yesu Kristo wanahisi ya kwamba ni mojawapo ya sababu ya kuongeza vichocheo vya ushoga. Kwa sababu tayari mzazi anapotumia hizo GMO, mtoto anapotengenezwa kule ndani kuna mfumo wa homoni ambao haubalance vizuri. Kwa hiyo anatoka akiwa na vinasaba vya kike zaidi, niseme nitumie lugha, homoni za kike zaidi kuliko za kiume wakati yeye ni mwanaume. Kama hujanielewa sema rudia. Hapo tuko sawa sawa. Ukija katika changamoto ya ushoga kuna makundi matatu ya jamii hizi za mashoga. Jamii ya kwanza ni wale ambao wanaingia wenyewe, wanaingia wenyewe. Hawa ninaamini kabisa ni nguvu ya kipepo inawavaa na kuwaelekeza humo. Kwa hiyo anaamua mwenyewe aingie. Jamii ya pili wanasema wanazaliwa wakiwa wana mielekeo ya kibiolojia ya upande huo. Mielekeo inakuwaje? Ni kwamba ili wewe uweze kuitwa mwanaume au mwanamke, kuna vichocheo katika mwili wako ambavyo vinakufanya uwe hivyo. Na sisi tulivyo wote, wanaume na wanawake, tuna vichocheo vyote vya aina mbili. Lakini ili niitwe mwanaume lazima vichocheo vya kiume vizidi. Vikizidi ninakuwa na vichocheo vya kike kidogo ili niwe na huruma. Kwa hiyo kama hutakuwa navyo utakuwa katili mwanzo mwisho. Maana wanaume kwa asili ni maaskari, ni wapiganaji, ni watafutaji. Ndiyo maana ya neno father. Neno father maana yake ni provider, mtoaji. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo lazima uwe na hivyo vichocheo. Moja ya homoni ambayo inatufanya tuwe jasiri sana inaitwa testosterone. Inatufanya tuwe jasiri sana. Ikipungua utajisikia automatic unaogopa kutoka gizani. Yaani pakiwa na giza unaanza kuwaza, hey, nikutana na watu wabaya. Hamjagundua kwamba vijana miaka 18, 19, 20 mpaka 30 hapo, lakini sana sana 25 wana ujasiri mwingi wa kutembea usiku. Ndio hiyo homoni ndio iko kwenye piki. Ukiambia bwana twende sasa hivi Ngulelo saa 3 usiku, anakuambia twende. Ila mwambie mzee wa miaka 55. Sasa hizi GMO hizo zinavuruga hivyo vichocheo. Kwa hiyo unajikuta automatic mtu anakuwa ameelemea upande fulani. Ngoja twende zaidi, maana hii ni seminar. Hujawahi kuona kuna mwanamume lakini ukimwangalia kwa umbo kama mwanamke? Aha. Na baadhi anakuwa tu vizuri, lakini kuna saa akifika hata kifua chake kinabadilika. Akienda kupima homoni zimevurugika. Ndio sababu dada zangu walioko hapa na mama zangu walioko hapa, leo hii mnaugua magonjwa ambayo bibi zenu hawakuugua. Ni kwa sababu ya mvurugiko wa vyakula kwa ujumla wake. Na kati ya tiba nzuri ya mwili wako, Mungu akusaidie uweze kuielewa, ni kufunga. Ni tiba, nenda ukaijaribu, utakuja kuniambia.
Na mfungo kwa aina nyingi, kuna mfungo wa aina nyingi, sio aina moja. Inategemea unakwenda na mfungo gani. Kuna mfungo ambao mimi nautumia sana, unaitwa intermittent fasting, ni kukata baadhi ya vyakula. Huu mfungo unaweza kwenda kwa muda mrefu sana, mrefu sana, bila shida yoyote, na unatibu magonjwa mengi, inatibu mpaka pressure. Mnamkumbuka msanii maarufu alikuja hapa Tanzania aitwa Will Smith. Will Smith aliugua pressure kwa muda mrefu. Alipoingia kwenye mfungo, pressure ikapotea. Hatumii vidonge tena. Sasa shida ni kwamba kuna watu ambao matumbo yao hayaingii baridi. Wanajua kuunga. Na sijui nani alitudanganya akatuambia kwamba usipokula usiku hutapata usingizi. Sijui hiyo dhana ilitoka wapi hiyo. Sitaki ni kama hujafanya maamuzi utaamua mwenyewe, lakini nikwambie hivi, kwa mtu ambaye hafanyi kazi ngumu kibiblia anatakiwa kula milo mingapi? Iko kwenye Biblia. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, una ushahidi gani? Ngoja nikupe ushahidi. Nenda kasome story ya Elia alipokuwa amejificha akimkimbia Yezebeli, na wakati ule ukame umetanda katika dunia yote. Kunguru alikuwa anamletea mkate asubuhi, na hayo maneno yaangalie vizuri, hayajakosewa, yamepangiliwa vizuri kabisa. Hajakwambia asubuhi na usiku. Na ninawaambia wanafunzi wa Biblia, ukisoma Biblia usiwe na haraka. Utadhani umeelewa, kumbe umelewa. Chakula cha mwisho ukiweza kukila saa 11, safi. Hapo hata Roho Mtakatifu anaweza kuletea mafunuo ndotoni. Hivi hamjagundua kwamba kuna watu wanaamka na ndoto zao, hayo mafunuo ukiyapima kwenye neno hayapo, kumbe ni ndoto za vyakula. Alipiga muhindi, akapiga na muhogo mbichi, akasikia kuna nazi, akasema nipeni kidogo, na parachichi, akakuta kuna mtindi, akasema robo glass, changanya hapo sasa. Sasa kwa kuwa kanisani siku hiyo fundisho lilikuwa Yesu anakuja haraka sana na kila jicho litamuona, akilala anaota parapanda inalia, alafu yeye anaachwa. Biblia imetupa kila kitu. Mathayo 24 fungu la 3. Mathayo 24 fungu la 3. Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi walimwendea faraghani wakamuuliza, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Ni ishara gani itakayotuonesha kuja kwako na kwa mwisho wa nyakati? Ukishaisoma hiyo, weka nukta alafu usikilize. Huu ujumbe ukiusoma hapo sio kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu ambao ni wewe na mimi. Ndio maana hapa hawamuulizi hadharani, wanamuuliza faraghani. Kuna vitu Mungu hatakuambia ukiwa na wasioamini, ila atakuambia ukiwa na waaminio. Haleluya, haleluya. Ndio sababu mazingira nayo ni ya kuangalia sana. Mazingira. Wakamuuliza faraghani. Nyie mnaopenda kusafiri kikazi, mnasafiri, mnaenda maeneo mbalimbali, unapoingia kwenye hoteli yoyote, chumba chochote, kabla ya kulala, miliki kiroho kwanza. Usiende tu unaanza kulala tu hapa. Maana kuna mazingira ambayo inabidi uisikie sauti ya Mungu na kuna mazingira hutasikia hata ufanyeje. Mungu atusaidie sana. Wasema tuambie haya mambo yatakuwa lini? Ni lini dalili ya mwisho wa nyakati? Akiwa nao peke yao akaanza kuwaambia. 32 24 Mathayo. Kwa mtini jifunzeni mfano huu. Mara tu matawi yake yanapoanza kuwa laini na kuchanua majani, Mnajua ya kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Yesu alikuwa anapenda kutumia mafumbo ili wanafunzi waweze kuelewa. Anasema miti ya mitini mnaitazama, mkiona majani yamekuwa laini, nasema aha, muda wa mavuno umekaribia. Vivyo hivyo kuna vitu mkiviona katika dunia hii vitawaambia nini ambacho kinatokea. Luka 21:11, andika Luka 21:11. Anaanza kusema cha kwanza kinachotuashiria kwamba sasa kuna kitu kinakuja duniani. Anasema kila mahali kutakuwa na mitetemeko mikubwa ya ardhi, njaa na tauni, kutakuwa na vituko vya kutisha na ishara kubwa angani. Hicho ni Kiswahili cha kisasa. Na nilipoangalia ile fungu nikaangalia zaidi ya tafsiri moja. Hiyo unaiona hapo, hiyo tafsiri ya Biblia hapo. Wanafunzi wa Biblia lazima uwe na tafsiri zaidi ya moja. Hiyo tafsiri unayoiona hapo nimeandika TKU. Umeiona eh? Inaitwa tafsiri ya kujifunza. Inasema hivi: kutakuwa na matetemeko makubwa, kutakuwa na njaa na magonjwa ya kutisha sehemu nyingi. Unasikia sentensi hiyo? Magonjwa ya kutisha sehemu gani? Mambo ya kutisha yatatokea na mambo ya kushangaza yatatokea katika mbingu ili kuwaonya watu. Hiyo ya mwisho ndio nilikuwa naitaka sana. Hutaikuta kwenye tafsiri nyingine ya Biblia. Ipo kwenye hii peke yake. Anasema ili kuwaonya watu. Kwa kuna vitu vikitokea tunaonywa. Viko vingi vimetokea. Amevitaja, tutaviangalia baadhi yake hapa. Viko vingi sana. Matetemeko. Kila wakati tunasikia story ya matetemeko ya kutisha. Lakini kwa watu wengine wanasayansi wa kawaida wanakuambia ni hali ya kawaida ya dunia kuwa na matetemeko. Lakini sisi tunaomjua Yesu tunasema tunaonywa. Haleluya. Haleluya. Hivi mna habari hata akiwa msalabani wakati anaongea na baba yake aliposema Eloi Eloi lama sabaktani, watu walisikia ngurumo, lakini haikuwa ngurumo, ilikuwa ni mazungumzo kati ya mwana na baba. Kuna vitu vikitokea dunia haitaelewa maana yake, lakini sisi tunamjua Kristo, tunajua hiyo ni maana fulani. Haleluya. Hata pale nyumbani baba na mama mna lugha yenu ambayo mgeni hawezi kuijua. Chumvi imeisha na uko na wageni hapo. Unaenda pale unamwambia mzee chumvi imeisha. Kwa mila za Kiafrika tunasema huyu mama vipi? Lakini kuna familia moja wakati nafundisha hili somo walikuwa wanacheka. Nilikuwa nafundisha hapo wako wanacheka sana. Niliposhuka mimbarani wakasema, mchungaji unafikiri unatufahamu? Nikamwambia kwa nini? Anasema tuna lugha yetu. Nikamwambia hebu niambie ni kidogo lugha yenu ikoje? Yule mama anasema kama kuna dharura, mzee yuko na wageni, nataka nisaidie. Anasema ninaimba wimbo. Kwa hiyo akisikia huo wimbo tu naimbwa, mzee anajua kwamba hapo kuna dharura ya fedha, kuna vitu vimepungua. Na wimbo wenyewe unaujua? Nina haja nawe. Kwa hiyo mzee akisikia tu anajua anawaambia wageni dakika moja nakuja. Akifika kule anamuuliza bibi, asema imeisha. Anasema hivi mume wake anasema kama wanakunywa chai na wageni wake alafu sukari haijatosha, anasema huwa kuna lugha anamwambia mke wake, haiti mke wake ila anamuita mtoto wake, lakini lugha itakayotumika mama anajua ni yeye. Anasema John, mtoto ndiye anaitwa John huyo. Naam baba. Huo mchanga bado upo. Hapo anajua sukari. Kuna vitu vikitokea sisi tunamjua Kristo, tunajua hiyo ni ishara. Ngoja nikwambie kwa nini tunapewa ishara. Yesu alichukua mwili, anajua uchungu na maumivu ya kusubiri.
Kwa kuna saa unaposema umechelewa, anakuambia nakupa ishara, ninakaribia. Haleluya. Haleluya. Mpaka mtunzi mmoja akatunga wimbo, mpaka lini Bwana utakaa mbali, kumetuchosha moyo kukawia hivi. Sasa ukiimba hivyo, Yesu anasema angalia matetemeko, ni ishara ya kwamba ninakaribia. Ninajua mateso yenu wana. Ngojeni niwaambieni, usidhani ya kwamba Mungu hajui mateso yako. Mungu anayajua. Nikwambie mateso mengine ambayo yanatupata ni pale tunapoona uchafu unaoendelea duniani. Nenda kasome kwa muda wako story ya Lutu, anasema mwenye haki aliteseka kwa matendo yanayofanyika. Na sisi tukisikia kuna vituko vimetokea duniani, mioyo yetu inaumia. Tunamuuliza Yesu, lini utakomesha haya tusiyaone tena? Anasema kuna viashiria. Anasema kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Mataifa duniani yatakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi kutokana na mshindo wa mawimbi ya bahari. Ili fungu nataka leo litazame katika mtazamo mwingine. Katika magonjwa yanayoongoza kuua watu ni msongo wa mawazo. Kwa nini? Ni kwa sababu msongo wa mawazo ni vyanzo vya magonjwa mengi. Mfano, unapokuwa na msongo, unapokuwa na woga, homoni ya kukimbia au kupambana ya msongo inayoitwa cortisol inazalishwa. Na homoni hii ikizalishwa, kinga za mwili zinafanya nini? Ina maana zikishuka, kila ugonjwa unaokuja unatandika, unatandika, unatandika. Hii tumesoma kwenye science, kwenye biology, kwenye psychology. Lakini Biblia inayo miaka mingi. Inasema moyo uliochangamka ni dawa. Mnakumbuka nimewambia hii kitabu kina kila kitu. Wakati wanasayansi wakisema, hey, tumegundua siri ya kuishi maisha marefu, anaambia nini? Anasema ni kufurahia, ni kushangilia. Sisi tunawaambia, ha, ndio mnagundua leo. Sisi tumeandikiwa miaka mingi iliyopita, furahini katika Bwana siku ngapi? Tena nasema furahini. Haleluya. Katikati ya changamoto, lakini unatabasamu. Anasema amani na waachie, ni wapavyo mimi, sio kama ulimwengu unaofanya nini. Maana yake ni nini? Walimwengu wanadhani akiwa na akaunti yenye mapesa mengi ndio mwenye furaha. Sisi tunawaambia tukiwa na Yesu ndio tuna furaha. Haleluya. Haleluya. Msongo wa mawazo, sema watu watakuwa na wasiwasi. Nini kinachoendelea? Hata hivi tunavyoongea leo, tunavyoongea, kila watu sasa hivi ni hofu kubwa. Nilikuwa najaza gari yangu mafuta kwa shilingi 140,000. Sasa hivi najaza kwa 300,000. Lakini utume utaendelea. Yaani utume hausitishwi na bei ya mafuta. Utume unasitishwa na Yesu akisema imekwisha. Wasiwasi. Wakati tumemaliza tu changamoto ya coronavirus, tukaingia vita ya Russia na Ukraine. Wakati vita inaendelea, mnaofuatilia vizuri, wakatangazia pametokea kirusi ambacho kinaua watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka sijui 9, sijui mingapi hapo. Wakasema chanzo chake hakijulikani. Waliofuatilia, kuna siku moja nikawaambia Wakristo wote mnaonisikiliza, huu ni wakati wa kuomba. Sayansi iseme vya kwao na sisi tuna sayansi ya kwetu. Sijui kimeishia wapi. Lakini vyote hivi ni kujenga hofu. Lakini sisi ambao tunamjua Kristo tunasema tukiyaona haya yote tunajua ni dalili. Tuna taarifa tunayopewa. Angalia Luka 21 fungu la 25 na 26. Kuna maneno haya. Watu watazirai. Hey, Kiswahili cha kisasa hicho. Kinasema watu watafanya nini? Watazirai.
Kwa sababu ya woga, wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbinguni zitatikiswa. Mnakumbuka kuna wakati walituambia kuna jiwe kubwa linaelekea huko, hatujui limeishia wapi. Jana mliokuwepo nikawaambia kwamba wanasema eti ile sumaku ya dunia imeanza kupungua. Kwa hiyo wanaogopa kwamba dunia itageuka kusini, magharibi, sijui nini vitachangamana hapo. Huo ni woga wa kwao. Lakini kule Urusi pia kuna kitu kilitokea cha ajabu angani. Hii ni mwaka 2013. Walishangaa sana kuona kitu kama hiki angani kinapita. Lakini sikiliza, ukiangalia takwimu ya matukio ambayo yanaendelea duniani, kila mwaka unaona majanga yanaongezeka. Hiyo ndio takwimu. Kila mwaka majanga yanaongezeka mpaka makampuni ya bima yanakiri kuingia hasara. Kila mwaka yanaongezeka. Njoo katika masuala ya kibiashara. Masuala ya kibiashara. Kila siku akisema biashara inakuwa sawa sawa, imegeuka. Sasa hivi kuna vitu wanaviita Bitcoin. Imeshuka thamani yake kwa 50% ndani ya muda mfupi. Ndani ya muda mfupi. Kwa nini sisi tunajua haya? Tukiyaona yakitokea, tumeambiwa ninyi mkiyaona yakitokea haya, inueni vichwa vyenu juu, maana ukombozi wenu umekaribia. Wakati hao wakianza kuogopa kusema uchumi unaelekea wapi, sisi tunawaambia hiyo ni taarifa tunapewa. Isaya 24:18 na 19 anasema atakayekimbia hofu atatumbukia shimoni, atakayetoka shimoni atanaswa mitegoni. Madirisha ya mbinguni yamefunguliwa, misingi ya dunia inatikisika. Anatuambia kitu gani? Anasema ninyi msiogope. Haleluya! Maana Bwana yuko upande wenu. Zote hizi ni dalili za kwamba Yesu anakuja. Dunia itavunjika, inapasuka na kutikiswa tikiswa, inapasuka na kutikiswa tikiswa. Wao wanaposema tunaona matetemeko, sisi tunawaambia tulishaona zamani, imetabiriwa kwamba itapasuka pasuka. Lakini wanaomcha Bwana, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika bawa zake. Wale wanaoamua kuwa upande wa Yesu Kristo. Sikia, hata kama dunia ikutikise kiasi gani, kuna kitu kimoja usije ukakiachilia. Usiachilie wokovu. Yesu mshikilie. Haleluya, mshikilie. Na sasa hivi kampeni kubwa inayoendelea ni kushusha hadhi ya Yesu ili aonekane kama wa kawaida tu. Lakini wataambiwa na matetemeko, wataambiwa vimbunga ambavyo vinatokea baharini. Na cha ajabu, vimbunga karibia vyote, kitu cha ajabu, vimbunga karibia vyote vina majina ya kike. Katrina, Tornado, vyote. Lakini kuna kitu cha ajabu, kuna baadhi ya picha nilikuwa nazitafuta hapa, nikagundua kwamba zina copyright fulani ngumu kuzitumia, zina mlolongo mrefu, ndio maana sikuwaleteni. Kuna watu wamepiga picha vimbunga vingi. Vimbunga vile, kitu ambacho wameshangaa, vina maumbo ya vitu, sio kwamba ni kimbunga tu. Ndio maana kuna bwana mmoja alitoa ushuhuda, ni mtu kutoka Korea. Unajua Korea, acha ile ya yule jamaa wa kipanki, hii nyingine ina Wakristo wengi sana hii. Wengi sana wako pale. Huyu kijana anashuhudia, anasema walikuwa wamekumbwa na kimbunga wakiwa kwenye bahari katikati. Akaona lile umbo, akawaambia wenzake, huyu ni roho wa shetani. Wale wakamwambia wewe kichaa. Akawaambia ngojeni niwaambieni, hafi mtu hapa hata huyu. Yule jamaa akanyoosha mkono wake namna hii, akasema kwa jina la Yesu Kristo ninakusitisha hapo hapo. Haleluya. Ndio watu wakasema, ala, hivi kumbe hivi vitu ni vya kweli.
Mnakumbuka kuna wakati kuna kimbunga fulani hapa Tanzania kilipitia njia ya Madagaskar, Msumbiji, na kilikuwa kinakuja kwa kasi sana. Mnakumbuka eh? Mna habari kwamba kuna watu waliingia kwenye maombi kwa ajili ya kimbunga kile. Watu waliposikia kinakuja wakaanza kuomba. Walipoomba, zile ripoti kama mliziona za vyombo vya habari hali ya hewa, wakasema hivi, hatujui nini kimetokea, lakini kasi yake imepungua. Sisi ndio tunaangalia tusema hawaelewi kuna watu wameingia kwenye maombi. Vyote hivyo ni dalili. Japani mwaka 2011 palitokea matetemeko ambayo si ya kawaida. Nchi nzima, maeneo mengi yalikumbwa na tatizo hili. Angalia, kuna maeneo mengi sana, sitaki kuyaonyesha leo yote kwa sasa hivi, ninakimbia tu kwa haraka, lakini nahitaji ni kuonyesha kwamba kati ya eneo ambalo lilipigwa na tetemeko ni hilo hapo, ambapo kulikuwa na miungu yao. Na hiyo miungu iliaminika kwamba inazuia majanga. Lakini siku hiyo hadi Mungu mzuia majanga, hekalu lake likafunikwa. Hapo ndipo ujue ya kwamba kuna Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, anaizidi miungu yote. Haleluya! Anaizidi yote, na yenyewe ikapigwa chini. Kila kukicha vituko angani. Sasa hivi Marekani wanafanya uchunguzi mkubwa juu ya viumbe wanaoitwa aliens, ambao zamani walisema hawapo, lakini hivi karibuni wamekiri, wanasema tunakubali kuambia umma ya kwamba ni kweli kitu kipo na hii kitu kinakuja, na wanasema huenda kitavamia dunia. Wakiwatishia watu hivi, si tunasema haiwezekani, maana Biblia inatuambia anayekuja ni Yesu Kristo, na anapokuja yeye amani itatawala. Hakuna kiumbe mwingine ambaye ataruhusiwa kutawala dunia hii. Watu wamejawa na hofu. Na mimi nakwambia leo unanisikiliza, kama kuna jambo lolote ambalo linakupa hofu na huna majibu yake, usihangaishe kichwa, mkabidhi Yesu. Acha kuto kulala usingizi. Kama hulielewi, mwambie Bwana, hili silijui, endelea. Wewe mwenyewe unajua utakafanya kitu gani, na Bwana ataingilia kati. Kuna meya mmoja wa jiji la Dodoma, Mheshimiwa Mwamfupe, siku moja alikuwa anaambiwa na mtu mmoja, nikiwa nimekaa, naambiwa, Mheshimiwa, mbona una mvi nyingi lakini uso hujazeeka? Alijibu statement moja tu, akasema, ninafikiria nayo yaweza, nisiyo yaweza naacha. Na mimi nakupa hii formula leo. Fikiria unayo, usiyoyaweza mwachie mweza yote. Na acha hizi tabia za kumuuliza Mungu kwamba utafanyaje, utatumia njia gani. Akikusimulia utaelewa. Na mimi nakwambia kitu rahisi sana. Wewe chukua sisimizi, isimulie sisimizi, uiambie wewe ni baba wa watoto watatu, sisimizi akuelewe. Kama sisimizi atakuelewa, basi na Mungu utamuelewa kusimulia. Ndio maana akamwambia Musa, I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Nitakuwa hivyo nitakavyo. Pale ambapo inabidi ashuke kama mwamba, anashuka kama mwamba. Pale ambapo atashuka kama maji, anakuwa maji. Lakini kuna saa alishuka kama moto, usije ukakariri. Haleluya, haleluya. Zote hizi tumeambiwa kwamba anakuja. Zaburi 82 fungu lile la 5 anasema, lakini nyinyi hamjui wala hamfahamu, nyinyi mnatembea katika giza la upotovu, misingi yote ya haki duniani imetikiswa. Na kweli vimbunga tumeviona kama nilivyokwisha kusema, vikubwa vinaendelea kutokea kila mahali, vimbunga vinaendelea. Kule Ufilipino maji yalijaa kila mahali, hata hapa kwetu tunaona vitu kama hivyo kila mahali, ni matetemeko, matisho makubwa. Lakini sisi kwetu tuna amani tele, maana tunamfahamu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Magonjwa yalitokea mengi, mnayaona kama hapo ninavyokuambia. Angalia tu hapo, kuna SARS, kuna nini, yako mengi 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 kwa aina zake, ni COVID-19, yote yalitokea. Lakini kana kwamba haitoshi, yakaja magonjwa mengine ya kutisha sana, yakaja kukamata ng'ombe. Si mnakumbuka kuna kichaa cha ng'ombe kilitokea? Sasa ng'ombe akishikwa na kichaa, wewe unatarajia? Alafu sio hapo tu, pakaja tena kichaa cha nguruwe. Hebu fikiria unakutana na nguruwe hapo wanatembea barabarani wamerukwa na akili. Hii. Haya, njoo kwenye habari ya kuku. Walionifuatilia juzi wakati naongelea habari ya dalili za siku za mwisho na wakati wa Nuhu, niliongelea habari ya madhara makubwa yanayotokana na ulaji wa hawa kuku wanaitwa broiler. Habari ya kwako. Oh, ngoja nikusogelee kidogo, maana kuna mtu huenda ameshagonga broiler wake saizi yuko tumboni. Fuga kuku wako. Nimesema fuga kuku wa kwako, kuku wa kwako, lima mashamba ya kwako, pata mazao ya kwako kwa kadri itakavyowezekana. Najua mengine hayawezekani, lakini kwa yale ambayo yanawezekana. Wataalamu wanasema hivi, dawa za antibiotic zimefeli kwa wingi. Moja sababu ni kwamba baadhi ya kuku ambao wanaliwa tayari wana hizo dawa, na mtu anapokula zimeonekana katika baadhi ya vitu vya mwilini, mwili wa binadamu, hasa mkojo. Kwa hiyo ikaonyesha ya kwamba vipo mwilini tayari. Ndiyo maana ukipewa antibiotic nyingine haifanyi kazi, maana mwili umezoea. UTI imekuwa kama wimbo. Vyote hivi ni nini? Ni ujanja wa mwanadamu. Mwanadamu anakuambia kwamba nikisubiri kuku huyu mwingine aweze kukua ni miaka mingi. Kwa hiyo nifanyeje? Anapigwa kuku fasta fasta, wiki 3, wiki 4 amekaangwa. Sasa ndugu yangu, yule mwenyewe ukimwona tu alivyokaa, kwa hiyo msishangae sasa hivi unaweza ukamwambia mtoto 7 mara 2. Akamwambia 7 7 mara. Ni hatari sana. Lakini kila kukicha wanatuambia wamegundua kitu kipya. Zamani walikuwa wanatuambia kwamba kansa inakaa miaka 9 hadi kujionyesha. Sasa hivi kuna mtu anaonekana kansa mtoto mdogo. Msione kwa nini warudisha kwa Yesu Kristo. Ni kwa sababu dunia haina majibu ya mwili wako, ila Yesu ana majibu. Haleluya, haleluya. Na kuna saa tukiongea kwamba Yesu ana majibu, wanatuona kama hatuna akili nzuri. Kuna daktari mmoja namtolea mfano sana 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 wa kule Muhimbili, wakati alikuwa anachunga kule Dar es Salaam Manzese. Kuna mgonjwa ambaye alishindwa kumtibu, akamwambia wewe habari yako imekwisha. Yule mama akaja, alikuwa na imani sana. Tulifanya maombi chini ya dakika 2. Yule mama aliondoka pale amepona. Akarudi kwa daktari. Daktari akamwambia nilikwambia wewe rudi. Akamwambia hapana, nataka nikuonyeshe. Si unasema nilikuwa siwezi kukimbia, ngoja niruke ruke. Wakati anaruka akamwambia we mama utaumiza kizazi. Akamwambia acha niruke. Akaruka kabisa, akasema nini kimetokea? Akasema nipime. Akapima, ugonjwa alioona kwenye kizazi umekwisha. Wakati huo mimi sina habari, unajua, kwa sababu nahudumia watu wengi, siwezi kukariri kila mtu. Siku moja nashangaa mzee wangu wa kanisa ananiambia una wageni. Akasema hawa wageni ambao mpaka unanitambulisha na wageni, mbona wageni wanakuja kila siku? Akasema hawa ni maalum. Yule bwana akaja pale. Akaniambia nimekuja kukuuliza, ulimpa huyu dawa gani? Nikamwambia unaitaka? Akasema nina wengi ambao wana ugonjwa kama huyu imeshindikana. Nikamwambia ni imani katika Yesu Kristo. Aliposikia watu wawili watatu wanamshuhudia kwamba ndivyo ilivyo, sitasahau sentensi yake. Anasema nahitaji kubatizwa. Nikamwambia hili kanisa inabidi ufundishwe kwanza. Anasema nibatizeni kwanza, mtanifundisha baadaye.
Dunia haina majibu, ila Yesu ana majibu. Mmegundua kwamba sasa hivi kuna changamoto kubwa ya mtindio wa ubongo kwa watoto, na imeongezeka kwa wengi sana. Kama kuna zama ulikuwa unaambiwa ukiwa na ujauzito ombea mimba yako, ni zama hizi. Na watu wakikuona kwamba wewe ni mjinga waache tu, lakini wewe ingia, shika tumbo lako, omba, na usiombe maombi ya kulalamika na ya woga. Kuna maombi ya kulalamika na ya nini? Omba maombi ya kukiri ushindi. Haleluya. Yaone mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo tayari. Kwa lugha nyingine, badala ya kusema Mungu unisaidie nizae mtoto mzuri, hayo ni maombi ya woga. Maombi ya ushindi yako hivi: ninakutukuza maana katika Biblia umesema, haleluya, watabarikiwa wazao wa tumbo lako, nami nadai hiyo ahadi. Nilikuwa namwambia mchungaji hapa hapa kwamba huyu bwana akiomba namsikiliza sana. Kati ya vitu ambavyo napenda huyu jamaa akiomba, nyie hamjagundua tu, kila anachokitamka anakiunganisha na ahadi ya Mungu. Sijui mmegundua hicho kitu eh? Akitamka ananukua ahadi ya Mungu, anatamka ahadi ya Mungu. Hiyo ndio style. Kiri ushindi, mwambie kwa kuwa atakayetoka hapa amebarikiwa. Na kataa hizo roho zote za kuvuruga watoto na uzazi kwa jina la Yesu. Na akijitokeza mtoto wako atakapozaliwa vizuri, acha kujisifia, muinue Yesu Kristo aliyekutendea yote haya, maana yeye anastahili kuinuliwa. Ndiye aliyefanya hayo na wala sio akili zako wewe. Vita vimetajwa. Ukiwauliza watu hivi ni sababu gani ya msingi ya Russia kupiga Ukraine, kila mmoja anakuambia sababu zake. Ukiniambia ni mgogoro wa mipaka, na mimi nakuuliza, mgogoro wa mipaka, damu imwagike, kipi cha thamani, ardhi au binadamu? Lakini kinachoendelea kinatisha. Hizi ni dalili. Na ukitazama umati mkubwa wa watu wengi walikuwa wamejificha mahali wakauawa. Na unajiuliza mataifa mengine yote ambayo tungedhani yangeliingilia ile vita hawakuingilia, wanaishia kusemea nje tu. Hii vita mbaya sana, inalaaniwa. Inalaaniwa, mnachukua hatua gani? Wengine sema tunatoa silaha. Kutoa silaha ni kuchochea vita zaidi. Lakini ujue ya kwamba hizo ni dalili ya kwamba Yesu hawezi kuvumilia kuona haya mambo yanaendelea. Mwisho atasema imekwisha. Lakini kabla ya haya yote lazima tuelewe yafuatayo. Anasema mtasikia juu ya vita na fununu za vita, lakini msifadhaike. Wow. Lakini msifanye nini? Hatutarajiwi sisi kuwa na woga na hofu kama wengine wasioamini. Taifa moja litapigana na taifa lingine, ufalme mmoja utapigana na ufalme mwingine. Hapa na pale patakuwa na njaa na mitetemo ya ardhi ambayo tumekwisha kuiona. Lakini kuna habari ya mioto. Nyie ambao mmefuatilia sana katika taarifa za habari, kuna wakati Australia ilikumbwa na moto mfululizo na hawajui chanzo ni nini, na ni kana kwamba ilikuwa inapelekana na Amerika, majimbo mengi, moto kila mahali, na hata wakiulizwa chanzo ni nini hawana majibu. Na moto ukitokea unaunguza eneo kubwa sana. Lakini niwaambieni, hata hapa kwetu nchini kuna wakati mioto imetokea ya ajabu, sijui kama mnakumbuka. Kila mahali unasikia moto umechoma kitu fulani, moto umechoma huko, moto kila mahali. Zote hizi tumeona kwenye Biblia, amesema tumeambiwa hayo ili tunapewa taarifa ya kwamba kuna kitu kinatokea. Na kama kuna kitu kinatokea, askari wa jeshi la Bwana, chukua nafasi yako, kaa mstari wa mbele, vaa silaha za Bwana, maana ukombozi ukaribu. Na moja ya kazi kubwa ya kufanya ni kuhubiri Injili kwa kasi. Shetani halali, anafanya kazi kila wakati, kila wakati. Na mimi nawaambia wachungaji wako hapa wanaelewa hiki ninachokisema. Mara mnapopanga tu mikutano ya Injili, subirini mtakavyoona migogoro. Wakati hamjapanga kila kitu kiko sawa sawa, lakini ile mkisema tu mnapanga, mnaanza kuona migogoro.
Mara huyu, mara hiki, mara hiki natokea, mara hiki natokea. Vinatokea vitu vingi sana. Na mimi nawaambia watoto wa Mungu wote mlioko hapa mnaonisikiliza, Bwana akikusukuma kuhubiri Injili, usiulize bajeti. Haleluya. Usiulize bajeti ya fedha hata siku moja. Sisi hatuendeshwi kwa fedha za hapa, sisi tunaendeshwa na fedha za mbinguni. Haleluya. Ninapokwenda kumalizia, niseme hivi. Nimeongea sana habari ya vyakula. Kila nikisimama siachi kuongelea habari ya lishe, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Na ninyi nawaambieni habari ya lishe. Na ikazia, kuna siku utakumbuka kinachokisema. Rudini katika mapito ya kale. Haleluya. Anza kujizoeza kuwa na vitu vyako mapema. Na hatuwezi kulalamika kwamba hatuna ardhi. Nilifika nchi fulani, nilikuta rafiki yangu ambaye amenipokea pale, yeye analima mboga kwenye viroba, oh no, kwenye mifuko hii ya plastiki ya kawaida. Yaani hii mifuko ambayo tunaitumia hii ya kubebea hii, amechukua ameweka udongo hapo, ametoboa toboa, anapanda vitu vyake hapo, anakula. Nenda katika nyumba yako wewe unayenitazama hapo, pale nje kwako maua. Na mimi nakuuliza, tangu hayo maua uyatunze kwa kiasi hicho na kuweka mbolea na maji, kuna siku ulichuma ukapika mboga? Na ukitaka mgombane na mama, gusa maua yake. Niliyagharamia kabisa haya maua, lakini hasemi niligharamia kabisa habari ya mboga. Kwa nini nimesema hili ninapokwenda kumalizia? Watatumia masuala ya vyakula pia ili kutuvuruga. Hii lazima ulielewe. Dr. Mark Hyman ni kati ya madaktari ambao ninawanukuu sana, kwa sababu ametaja vitu vifuatavyo. Anasema kuna kitu kinaitwa food additives, vile ni vitunzia vyakula. Hivi vitunzia vyakula ni ili kisiharibike, lakini amegundua yafuatayo: kila kinapotua katika mwili wako kinashusha kinga, kinaua askari. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, vinapatikana kwenye vitu gani? Vyakula vyovyote vya viwandani. Sasa jipime wewe mwenyewe, ni chakula gani cha kiwandani? Akasema hivi, riwa na alama. Naongea na watu au na binadamu? Ni kitu gani? Paji la uso. Kwa nini? Kuna vitu viko vingi hapo tutavijadili, lakini moja ni kwamba hapa ndipo kwenye eneo la maamuzi. Kwa kuna mtu hapo ukimwambia anakuambia mimi saa ikija sitapokea. Hutapokea, utapokea kwa sababu fikra. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hawa ndugu zangu hawa ambao tuko nao kwenye Mahubiri TV, ukipata wasaa ongea nao, waulize, watakwambia hiki ninachokisema hiki kama kina ukweli au sio. Kila siku nikirusha masomo ambayo yanaonya ulimwengu kuhusu wakati huu, panakuwa na shida mtandaoni. Jumamosi iliyopita ile nyingine nadhani, wakati kwaya inaimba, internet ilikuwa super green. Ile nimesimama mimi tu ikadrop. Na kwa sababu tulishagundua huko, kuna mtu mmoja akaniambia, sasa mchungaji, nikushauri kitu, usiyatangaze mapema. Lakini niwaambieni, hata kwa gharama gani tutauonya ulimwengu. Kuna kitu kinakuja. Fikra zetu zinashambuliwa. Moja ya fikra kushambuliwa ni urahibu wa mitandao. Naongea na watu wana binadamu.
Yaani unakuta mtu akiamka asubuhi, cha kwanza sio maombi. Mmejibu wenyewe. Cha kwanza ni nini? Simu. Cha kwanza kabisa. Yaani yuko tayari atembee na chaji ya simu yake isije ikaisha chaji. Lakini Biblia anaacha wapi? Wachungaji, sio wote wanaowahi kanisani wanampenda Yesu. Kuna wengine wanawahi ili akae kwenye sehemu yenye ya kuchomekea chaji, mtu asije akawahi. Mnakumbuka siku moja WhatsApp na Instagram na Facebook nadhani zilistop kwa masaa, dunia ilitikisika. Watu wote ni hey, hey, nini kinaendelea, nini kinaendelea, nini kinaendelea, nini kinaendelea? Lakini ukisikia chama cha Biblia kimesitisha kuzalisha Biblia, hutasikia kelele. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Tunapokwenda kuomba sasa, katika vitu ambavyo tutaviombea leo ni hekima ya kutambua nyakati tunazoishi. Hiyo hekima ni ya Mungu. Sisi hatuwezi, ila yeye akiwa upande wetu tunaweza kutambua. Haleluya. Omba, mwambie Mungu, nipe hekima, nipe hekima. Na wakati huu hasa tunaoishi, kuna vitu vinaendelea ambavyo unaweza ukahisi ni vya kawaida, lakini sio vya kawaida. Ila ukiwa na macho ya rohoni utajua hapa panahitaji nguvu ya maombi. Lakini sisi ambao tunamjua Kristo tumeitwa chumvi ya dunia. Ili ulimwengu usiharibike, lazima tuingie kwenye maombi. Nitawaacha kwa dakika kadhaa. Kila mmoja atafute sehemu yake anayojisikia huru kuongea na Mungu. Na katika maombi utakayoomba, omba hekima ya kutambua. Utakaposikia wimbo unaimbwa, ndipo utasitisha maombi yako. Ukisitisha, askofu wetu atatupatia ombi la jumla la pamoja na baraka za Bwana. Kwa hiyo ni waombe kila mmoja, tafuta kona yako. Omba kwa staili ambayo unajisikia ndani ya moyo wako. Hufungwi. Omba hekima, ombea na watu wengine pia, ili watu wajue tunaishi wakati gani, tufanye kitu gani. Tafuta nafasi yako yoyote utakaojisikia, piga magoti, sema na Bwana. Anza kuomba sasa kwa jinsi unavyojisikia, kwa staili yoyote. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite Bwana, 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 naomba unisikie. Endapo umekuja na unahitaji maombi kwa ajili ya afya yako, tembea uje hapa mbele. Tutamuita Bwana kwa ajili ya afya yako. Tembea. Rudia chorus. Bwana, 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 naomba unisikie. Unapodhuru wengine, e Bwana usinipite.
Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya maombi, kuwaweka watu wa Mungu mikononi mwake.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote.
Amen.
Neno lako linasema kwa kupigwa kwako msalabani sisi tumepona.
Yes.
Maana imeandikwa, ulichukua masikitiko yetu na huzuni zetu.
Yes, Lord.
Yesu, ninaomba kwa jina lako takatifu lenye nguvu, jina lipitalo majina yote.
Amen.
Magonjwa yana majina, shida zina majina, lakini lipo jina moja lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na kwa jina hili la Yesu ninaamuru kila udhaifu, kila magonjwa na nguvu zote za yule adui zipate kuondoka na kuachia watu wako.
Amen. Yes. Amen.
Kuanzia utosi hadi uhai.
Yes.
Baba, natangaza uhuru.
Yes.
Natangaza kufunguliwa.
Amen.
Ee Bwana Yesu, juu ya watu wako wadogo kwa wakubwa waliosimama mbele ya madhabahu yako. Natangaza afya njema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Waliofungwa wafunguliwe katika saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wenye mateso ya waachie.
Amen.
Wenye shida mbalimbali, Bwana nakusihi ukahusike sasa.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako.
Amen.
Na libariki jina lako Yesu.
Amen.
Kwamba Bwana Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako na kwa neno lako la uzima.
Amen.
Baba, asante kwa wema wako.
Amen.
Na kwa fadhili zako. Baba, hakuna aliyekuja mbele zako akarudi kama alivyokuwa.
Kabisa, amen.
Ninaamini ya kwamba kila aliyekuja mbele zako jioni ya leo hatarudi kama alivyokuwa.
Amen.
Maana wewe ni Mungu.
Amen.
Asante kwa uponyaji wako.
Amen.
Funika watu wako kwa damu yako Yesu.
Yes.
Baba, ninakushukuru pia kwa neno lako.
Amen.
Maana imeandikwa, imekupendeza kuwafunulia watoto wachanga.
Yes.
Ukawaficha wenye hekima na maarifa.
Kweli.
Maana ndivyo ilivyokupendeza.
Yes.
Baba, asante kwa sababu ya mtumishi wako.
Amen.
Tunakuinua Yesu.
Amen.
Neno hili lipige muhuri ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Tunakushukuru kwamba neno hili halitaondolewa ndani ya mioyo yetu, ndani ya watumwa na watumishi wako, na ndani ya kanisa lako.
Amen. Amen.
Baba, asante kwa kutuandalia karamu hii ya neno lako la uzima.
Amen. Amen.
Wakati huu ambapo kuna mahangaiko mengi ya wanadamu, Baba, umetupa neema kubwa ya kukaa mbele zako.
Yes. Amen.
Baba, tunaomba utuzidishie.
Amen.
Baba, katika juma hili yale yote uliyokusudia kuyatimiza lisipungue hata moja.
Amen.
Yale yote uliyokusudia kuyanena lisipungue hata moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, ukamjalie mtumishi wako kuyanena yote unayotaka yanene, bila kumwangalia mwanadamu yoyote, bila kuangalia Bwana Yesu cheo cha mtu yeyote, bila kuangalia dhehebu lolote, bila kuangalia mapokeo yoyote.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Yesu upate kuinuliwa, wewe uliye juu ya yote, wewe uliye mfalme juu ya wafalme.
Hallelujah. Amen.
Mpe ujasiri, pake mafuta mabichi, aliseme neno lako katika ukamilifu wake, e Bwana.
Amen. Yes.
Sante Mungu, ninaomba ukatupe neema ya kuketi na utulivu wa kusikiliza katika juma lote hili. Sante kwa yote uliyoyanena kupitia mtumishi wako, kupitia Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki. Kesho tena tujiandae kwa ajili ya neno la Bwana.